Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, ninakukaribisha tena kwenye mwongozo wa maombi ya Anza Mwaka na Bwana, na leo ni siku yetu ya 20. Tunamshukuru Mungu kwamba ametupa neema. Leo ni siku ya 20 ya maombi haya, na nimekuwa nikikutumia kila siku ujumbe wa nini cha kuombea katika siku hiyo, na tunaendelea. Tumebakisha siku 10 tu tuweze kumaliza maombi haya. Ninakuomba mtu wa Mungu uweze kupita kwenye YouTube yetu ya Ukombozi wa Familia uweze kuangalia kuanzia siku ya kwanza tumeombea nini, siku ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka leo ikiwa ni siku ya 20. Na Mungu akubariki sana wewe ambao umetufuatilia katika siku zote, na ningependa nione ukicomment hapo ikiwa umetufuatilia siku zote, nione ukiniambia kwamba mtumishi wa Mungu, tumeweza kuwa pamoja, tumeweza kuwa pamoja, tumeweza kufuatilia pamoja mahali popote pale, na nitabarikiwa sana nikiona ya kwamba umeweza kunijulisha kwamba umetufuatilia mpaka siku 20. Lakini pia unaweza ukatumia namba ya WhatsApp ambayo unaiona hapo, ukanitumia ujumbe kwa WhatsApp na nikakuweka kwenye magroup tulionayo ya maombi haya. Leo tunaomba juu ya kuharibu na kukataa kila nguvu za kichawi na uganga kwenye maisha yako. Kuharibu, maombi ya kuharibu nguvu za uchawi na uganga kwenye maisha yako. Tunaishi kwenye dunia ambayo uchawi na uganga umetamalaki kabisa. Nguvu za giza zimetamalaki kila mahali. Niliwahi kusoma utafiti fulani mahali, na huo utafiti ulikuwa unaonyesha kwamba katika nchi za Afrika, Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo iko kwenye top 5 ya nchi ambazo watu wake wanaamini zaidi kwenye uchawi, wanaamini zaidi kwenye uganga na ushirikina. Na huo utafiti ulikuwa unasema kwamba asilimia 65 ya watu ambao wanaenda kwenye nyumba za ibada ni watu ambao ni washirikina, ni watu ambao wanaamini kwenye uganga, ni watu ambao wanaenda kanisani Jumapili lakini Jumatatu anaenda kwa mganga wa kienyeji, anaenda kanisani kwenye maombi leo lakini bado anairizi mfukoni. Kwa hiyo tunaishi kwenye jamii ambayo inaamini sana nguvu za giza na uchawi, na nataka niamini kwamba ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako ni mpaka uweze kuvuka viwango vya kutokulogeka. Yaani uwe mtu wa rohoni kwa kiwango ambacho uchawi hauna nguvu yoyote kwenye maisha yako, na uchawi na uganga hauwezi ukakuzuia kwa namna yoyote. Kama hujavuka hiyo level ya uchawi na uganga kutokuwa na nafasi ya kukusumbua, bado utakuwa ni mtu wa kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Kwa nini? Kwa sababu kila mahali unapopita, ikiwa ni ofisini, ikiwa ni nyumbani, ikiwa ni kwa ndugu, kila mahali kuna wachawi, kila mahali kuna waganga, kila mahali kuna watu ambao wanatumia nguvu za giza kuharibu maisha yetu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 23 ule mstari wa 23, Biblia inasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Sema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa toa ile Yakobo, weka jina lako pale. Itasomeka kwamba hakika hapana uchawi juu ya Jackson, wala hapana uganga juu ya Jackson. Na sasa habari za Jackson zitaanza kusemwa juu ya yale ambayo Mungu amefanya. Mungu anawaambia wakati wana wa Israeli wakiwa wanaelekea Kanaani, kuna changamoto ilitokea hapo, na Balaki alimuita Balaam ili aje awalaani, ili aje awaloge wana wa Israeli. Lakini kila alipokuwa anajaribu kuwaloga walikuwa hawalogeki. Kila alipokuwa anajaribu kuwalaani walikuwa hawalaaniki. Ni kama Mungu aliwaekea anti-kulogeka, aliwaekea antivirus fulani ambayo hawawezi kulogeka, hawawezi kulaanika kwenye maisha yao. Kwa hiyo ndio ikafika mahali huyu Balaam anasema hakika, yani anazungumza kwamba ni uhakika zaidi ya 100% kwamba hawa watu hawalogeki. Hakuna uchawi unaweza ukafanikiwa kwenye maisha ya Israeli, wala hakuna uganga unaweza kufanikiwa kwenye maisha yake, na habari zake zitasema. Maana yake ni kwamba kama uchawi na uganga ukiwa umefunika maisha yako, kuna habari zako hazitasemwa, kuna mema hayatazungumzwa, kuna mafanikio hayatazungumzwa, kuna vitu vingi, kwa sababu uchawi ni kama unakufunika usionekane, unakufunika usibarikiwe, usiinuliwe. Lakini uchawi ukiondolewa, anasema sasa habari za Israeli zitasemwa, habari za Yakobo zitasemwa juu ya yale ambayo Mungu ameyatenda kwenye maisha yake. Kwa hiyo nataka tuombe maombi ambayo uchawi na uganga hautafanikiwa kwenye maisha yako kwenye mwaka wa 2024. Hakuna uchawi utakaofanikiwa, hakuna uganga utakaofanikiwa, hautalogeka.
2024 tunakufunika kwa damu ya Yesu, usilogeke. Jifunike na kujiombea kwamba Mungu, hakuna uchawi utakaofanya kazi kwangu, hakuna uganga utakaofanya kazi kwangu, hakuna nguvu za giza zitakazofanya kazi kwangu. Kwenye biashara yangu hakuna uchawi wala uganga utakaofanikiwa. Kwenye ndoa yako hakuna uchawi wala uganga ambao utafanikiwa. Kwa watoto wako hakuna uchawi wala uganga ambao utafanikiwa kwa watoto wako. Hakuna uchawi wala uganga utakaofanikiwa kwenye kazi za mikono yako. Hakuna uchawi wala utafanikiwa juu ya ndoa yako. Hakuna uchawi wala uganga ambao utafanikiwa kwa watoto wako, kwenye afya yako. Hakuna uchawi wala uganga ambao utafanikiwa kwenye kazi za mikono yako na kwenye mashamba na kwenye mifugo, mahali popote pale na njia zako zote za mwaka wa 2024. Hakuna uchawi wala uganga. Watakuloga na hautalogeka. Watafanya uchawi wao na huo uchawi utawarudia wao mara saba katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Nataka uombe kwa kumaanisha, ukiwa umeomba, ukiwa unamaanisha, ukimwambia Mungu, uchawi wowote ule hautafanikiwa kwenye maisha yangu, hautafanikiwa kwa watoto wangu, hautafanikiwa kwenye biashara zangu. Kila nguvu za giza, kila roho za kuzimu ambazo zinafuatilia maisha yako kukurudisha nyuma na kukukwamisha, roho zozote za kichawi na kiganga hazitafanikiwa. Ninakufunika kwa damu ya Yesu Kristo na kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatangaza kwako ya kwamba tangu leo hakuna uchawi wala uganga ambao utafanikiwa kwenye maisha yako. Tembea na andiko hili la Hesabu 23 mstari wa 23. Unapolala kiri andiko hilo ya kwamba hakika hakuna uchawi wala uganga juu ya maisha yangu. Weka mikono juu ya watoto wako, watamkia andiko hili ya kwamba hakika hakuna uchawi wala uganga ambao utafanikiwa kwa watoto wangu, wala kwenye ndoa yako, wala kwenye jambo lolote la maisha yako. Na unapoamka asubuhi pia kiri ya kwamba hakika hapana uchawi wala uganga kwenye maisha yangu. Unapoenda ofisini kwako, shika kile kiti cha ofisi yako, tamka, sema hakika kama Mungu wangu aishivyo, hakuna uchawi wala uganga kwenye ofisi hii ambao utafanikiwa kwenye maisha yangu, na hakuna uchawi ambao utafanikiwa kwenye maisha yako. Mungu wa mbingu na nchi akubariki na kukuinua, na tangu sasa hakuna uchawi wala uganga kwenye maisha yako. 2024 hautalogeka katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.